Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Lameck Mlacha, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani mliopo asubuhi ya leo, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu ya Divisheni mliopo hapa, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nimeambiwa wako kwenye shughuli kama hizi katika maeneo mengine, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama,
Dogo. Aha, nitaipiga chini.
waheshimiwa manaibu wasajili mliopo, watendaji wa mahakama, viongozi wa serikali mlioko hapa,
Na mwangalia sija karibu
waheshimiwa mahakimu, mawakili, mawakili binafsi, watumishi wa mahakama ngazi mbalimbali, lakini pia tunaye naibu meya wa jiji ambaye ndio kaimu meya.
kama ambavyo kwenye
Nimemwona pia dasi wa Ilala na viongozi wetu kutoka Zanzibar. Naomba mlipo msimame nitambue uwepo wenu uliotoka katika ofisi ya mwanasheria, ofisi ya Wizara ya Katiba na Sheria Zanzibar, wako 11. Karibuni sana Dar es Salaam. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda yetu ya Dar es Salaam, kwanza nianze kukupongeza wewe binafsi kwa kupata nafasi ya kutumika katika ngazi na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini la pili ni kushukuru sana kwa kutengeneza daraja imara ambalo litatuwezesha sote kufanya kazi kwa kutegemeana na hatimaye kuwahudumia wananchi tulionao katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini la tatu, nimefarijika sana matembezi ya asubuhi, ambayo si tu matembezi ya kutimiza yale mambo muhimu ya kutangaza juu ya wiki yetu ya sheria, lakini pia ametupa nafasi ya kujipima kwa wale ambao hatupendi kwenda hospitali na kujua kama rejeta zinachemka au zinahitaji kupozwa. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana majaji wote, watumishi wote wa mahakama na mahakimu, wale ambao tulianza pamoja na tumemaliza pamoja, lakini wale waliochomeka chomeka njiani mafaili, basi na imani jaji wetu mfawizi atayapitia mafaili kuona kama tunahitaji kuanza tena. Nafikiri mwakani tupige hata kilomita 10. Wakati mwalimu wetu anasema tunaendelea, nikaona huku ndani kuna watu wanapata hofu, lakini kwa kweli ni jambo jema, na mimi nimepata kitu kikubwa cha kujifunza ambacho nitaziomba taasisi zote za serikali angalau tuwe na utamaduni wa mara moja kwa mwezi. Leo mahakama mmeandaa, tutaomba taasisi nyingine iandae mwezi ujao, angalau kwa kila mwezi mara moja, tukifanya mazoezi kwa pamoja kama watumishi wa serikali katika mkoa wa Dar es Salaam kwa hii mihimili yetu mitatu yote, na tukawakaribisha na watu wa private sector, na matumaini si tu kwamba tutaimarisha afya zetu, lakini pia amani, upendo na mshikamano utaongezeka katika mkoa wetu. Viongozi, nishukuru sana pia kwaya. Kwa kweli kwaya mmenipa, kwa mwangalia baba yangu hapa alivyokuwa anaufurahia wimbo kutoka moyoni, na mpaka akasema kwa kweli kumbe kila pahala kuna watu wake. Na mahakama leo nimeona wenye mahakama yao. Hongereni sana wanakwaya. Niko nawaza sasa naenda kutunza pale nini? Unajua ukinyanyuka kimazoezi alafu kawa na hela mfukoni, alafu pia kutunza mbele ya majaji na yenyewe inataka, kwa sababu unakuwa unaangalia hivi niko kwenye kifungu kipi hapa. Kwa nimetafuta vifungu vyote nimekosa, pamoja na kwamba mama yangu kipenzi akanitengenezea mwanya wa kupona, lakini Nitamuomba tu kaka yangu Mlacha, jaji wetu, tutaona namna gani ya kusapoti kwaya yetu ili iweze kuwa kwa atakachoniambia kupitia yeye kitafika kwenu, na nafikiri tutafanya kabla ya kuhitimisha ile tarehe 6, ili kwaya yetu ikatikize pale mbele ya Mheshimiwa Rais na kuonyesha umahiri wa mahakama. Ndugu zangu, sina maneno mengi, lakini kwangu moyo wangu umejaa pongezi.
Pembeni kidogo inakutenguza.
Pongezi kwa kazi kubwa na mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika muhimili huu mkubwa na muhimu kwa taifa letu, kwani kwa mujibu wa ibara ya 107A mahakama ndio chombo kilichopewa mamlaka kikatiba kutoa haki kwa Watanzania. Mamlaka haya ni makubwa sana, na kwa duniani nyinyi ndio mmepewa jukumu hilo, lakini kwa mbinguni tunafahamu ni Mungu. Kwa natambua ya kwamba mamlaka mlionao ni makubwa, na kwa sasa hakuna asiyetambua ya kwamba jitihada za jaji mkuu wetu na jitihada za majaji kuanzia ngazi zote, rufani mpaka unafika katika ngazi ya mahakimu, kila mmoja anapambana kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati. Na ndio maana mifumo mipya ambayo imetengenezwa ya kuendana na digitali, idadi ya kesi kwa kila jaji, kuanzisha mobile court, yote hii ni mikakati mlioianzisha kuhakikisha ya kwamba wananchi wanahudumiwa kwa wakati na haki haicheleweshwi. Kwa sababu hiyo, na mimi naungana na viongozi wote Tanzania kuwapongeza kwa mapinduzi hayo makubwa, na kwa matumaini ya kwamba hata yale yaliyobaki mtaendelea kuyafanya kwa umakini mkubwa, na hatimaye mahakama iendelee kupata heshima inayostahili kuipata. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, jambo la pili ambalo kwangu mimi ni kubwa ni leo kukutanisha wadau wa mahakama. Wadau hawa ni muhimu sana. Nikumbusha mwaka 2016 nilifanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam, almaarufu kwa jina la Dar Mpya.
Basi asubiri.
Katika ziara hiyo, kila tulipokwenda tulisikia malalamiko, na moja eneo lililoongoza kwa malalamiko ilikuwa ni migogoro ya ardhi, yakafuata mambo ya biashara, yakafuata mambo mengine na mengine. Lakini kwa ziara nzima nikaja kubaini changamoto kubwa tulionayo ni kutokufahamu sheria. Wako wananchi hawajui sheria, na kwa kitendo cha kutokujua sheria wamejikuta wamepoteza haki zao, aidha kwa kutapeliwa na watu wanaojua sheria, ama kwa kutokufaili vizuri kesi zao, ama kwa kuchelewa wanapopata hukumu kukata rufaa, jambo ambalo lilipelekea kuwatafuta vijana waliomaliza School of Law na kuwaomba wajitolee ili tupate nafasi ya kutoa elimu.
Subiri watu wamalize ndio nakuja na
Na nakumbuka nilimwalika waziri wetu wa Sheria na Katiba kipindi kile kwa Dr.
unafikiri Makonda kufanya hivyo.
Harrison Mwakyembe na katibu mkuu akiwa Profesa Mchome.
Fikiri anaweza akanina nini? Ufanye eti kufanya hivi Makonda eti kesi hivi anahutubia.
Tukafanya semina, tukapata vijana wengi na tukawadeploy kwenye wilaya zote 5.
Anajitoa mbio. Ila tumie busara.
Na matokeo yake, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kanda yetu ya Dar es Salaam, ni kwamba tumepata ushindi mkubwa.
Ngoja mimi niwasaidie jambo.
Moja, kesi zilizokuwepo mahakamani tuliwawezesha wananchi hawa kuwapata mawakili kutoka kwenye NGO ambazo zimekubali kujitolea, kutoka kwa mawakili binafsi na law firm, na hatimaye zaidi ya kesi 28 wananchi walipata haki kupitia mamlaka ya mahakama. Ndani yake zikiwemo kesi za wananchi ambao walishabomolewa mpaka na nyumba zao, wakanyang'anywa na viwanja vyao. Lakini kwa sababu hiyo tuliona haki ikitendeka.
Zaidi ya wananchi 200,000 walileta malalamiko yao ofisini, na tukafanya uchambuzi wa kujua yapi ya kiutawala na yapi ambayo yako mahakamani. Naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana msajili wa mahakama katika ngazi yetu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa namna alivyoshirikiana na ofisi yetu na hatimaye kuwawezesha wananchi ambao mambo yao yalikuwa mahakamani kupata msaada na kujua taratibu zipi zichukuliwe ili waweze kupata haki yao. Kwa leo ninapofika siku ya leo ya kuona kwamba tunayo ofisi ya DPP, tunayo ofisi ya Solicitor General, tunayo ofisi ya magereza, tunayo ofisi ya polisi kupitia dawati la jinsia na watoto, tunao ofisi mbalimbali mkiwepo na nyinyi watu wa mahakama, mmekaa sehemu moja kumsubiri mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mwenye tatizo lolote lile afike kwenye kiwanja cha Mnazi Mmoja kwa siku 5 mumhudumie. Ni jambo la faraja kubwa sana kwangu na kwa wapenda haki wote walioko Tanzania na duniani kote. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Na kwa sababu hiyo, naomba kutumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuichangamkia fursa hii ya kwamba wakati wa manunguniko na malalamiko umekwisha. Wakati huu ni wa kuchukua hatua chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na chini ya jaji wetu mkuu ameweka mifumo kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasikilizwa bila kujali rangi, dini, chama wala uwezo wa kipato cha fedha. Na leo Mnazi Mmoja inatumika kama siku ya kuanza kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata haki. Inawezekana una changamoto, unatafuta hukumu yako ili uweze kukata rufaa. Inawezekana una changamoto, una mgogoro wako wa ardhi, unaona hukumu huipati, au kuna jambo unahisi haliendi vizuri kwenye mahakama zetu za ardhi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.